Mzuri. Nisaidie na kipaza sauti. Kazi mzuri sana bosi. Uko poa lakini? Hybrid Dance Crew ni kama jinsi ambavyo unatazama, ni ya wanarika ama ni vijana ambao kweli wana nguvu zaidi, na umeona mpaka wanatoa jasho manzee, sijui mmekula nini asubuhi. Karibu sana ndani ya studio za TV47.
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ndo kinara.
Mimi ndo kinara.
Hii dance crew manzee, kwanza nikiangalia hivi mostly ni vijana na wengine hawajafika 25 years. Safari ilikuwaje? Mulikaa chini mkaamua, wacha tukuje tuite hii. Mbona mliita Hybrid by the way?
Nice one. So kwanza nitaanza kuwasalimu, habari zenu. I hope mko poa. So the name Hybrid, it is something that is on another level, something unique. So sisi, what we do according to us is unique according to our name. Unaona, that's why tukaamua tuite some Hybrid because unique.
Mkafanya uchaguzi.
Tukafanya uchaguzi.
Hybrid ikashinda.
Hybrid tulikuwa na wengine, tulikuwa tuchague between Trinity na Hybrid, but the word hybrid ikakuwa ni deadly.
So journey ya kucreate hii crew, mbona mkaweka vijana sana wengi na kuna watu wenye wako above 30 wanataka kudance? Hata mimi sometimes I do practice. Mbona mliamua kuweka vijana sana na mlifanya recruitment aje?
So at first I can say ni effort na wase kujituma. So Hybrid ilianza last year at April. April we will be celebrating our anniversary on 20th.
Na mmeshika, mmeshika. Mtakuwa na sherehe.
So yeah, tutakuwa na sherehe.
Amazing.
So the crew ilianza ilianza kama mi nilikuwa na show but sikuwa na hiyo time na crew. So nikakuwa na wale, kuna madansa yenye mi nilikuwa dancer, lakini kuna wale wenye nilikuwa najuana nao. So nikawatafuta, nikawaambia kuna show yenye fulani nataka tuende, na ilikuwa ikuwe Kangemi.
Sure.
So ilikuwa show, ilikuwa audition, na nikamwambia twendeni tuone vile tunaweza fanya, then after hapo tutaona if we can build something. Then from there tukaenda, by the word Hybrid ilikuja from that day wakati tulikuwa tumeenda show bila jina.
Oh, mlienda show bila jina.
Kufika huko ndo tunaulizana tuchukue Trinity ama Hybrid, Hybrid wakasema iko sawa. So it came that tukamanage kuwa position 4 on that audition out of 12.
Wow.
So tukaona there is potential.
Congratulations manze. Kuna potential.
After hapo kesho yake nikaset meeting mbio mbio. Nikasema, manze, what you did was something great na naweza ona if kama we can make something.
Mara nyingi vijana wanakuaga na hii challenge ya kuanzisha kitu. The starting process. Kuna wale wenye hawatakangi kupatiwa roles, tuseme manager nini, wanafeel kuna responsibilities kadhaa. Mkianza hii dance crew, mlianza watu wawili ama watu watatu ama 10?
Dance crew ilianza na wase wawili na brother yangu anaitwa Jay. So tukapush push, tukakuja tukapata for the start after from those 2 to 15 members. To 15 members after hapo crew tu imekuwa ikigrow up to now.
Na recruitment process.
Recruitment process, first tuko na our social media. So if kama unataka kutujoin, first kuna registration fee.
Oh.
Yeah, because lazima tukuregister tujue you are hapa nini unalipa tu, like ukiingia wewe ulipe tu registration fee tajue ni wetu.
Unalipa per year ama hapo mwezi?
Then kuna contributions za monthly which is hiyo 200 ya ku manage crew juu because mimi ndo manager, mimi ndo unaona, mimi ndo kila kitu na wenyewe wananisaidia, unaona.
Ya wewe ndio kila kitu.
So na mimi, yes, I'm working, nafaa pia mimi ni join, but sasa for now I'm working na sasa yenye napata small ndo natumia kumentor na kunurture them.
Umesema una work, so unafanya dance crew part time.
Yeah, part time.
Ulisomea nini? Una work, unafanya?
Mimi nilimaliza form 4, I have to nafaa kujoin.
Oh, ndio unafaa kujoin. Oh, so lengo ya kuanzisha hii dance crew ilikuwa ni gani? Ama wewe ulienda tu show ukasema, manzee, wacha nianzishe hii dance crew juu mimi ni mnoma?
Hapana, hapana. For the start I've said mi nakwanga na hiyo niseme ni mwito guy. Kwanga na mwito ya kulead watu. So my vision with this crew, sasa nilikuwa zile za like our community saizi mentality about Kawangware, tunatoka Kawangware, is all about crime, all about drugs, drug addict.
Wewe ndio Musa. Oh, yeah.
Hakuna mtu mwenye anaweza ona kijana Kawangware aseme this is a good boy. Hakuna. Ni ile tu anaona vijana wakiwa wamegather pamoja, bad influence, unaona.
Bad influence.
So ni ile my first vision ile kuchange background ya home, uone at least kuna some reasonable watu wenye wanaweza toka from Kawangware.
True.
Another thing, Talent are out there.
Sure.
But watu wa kuwanurture ndo hakuna. Watu kunurture ndo hakuna.
Hakuna watu wa kunurture hata kwa hizi campus na ma high schools.
Hakuna. Hizi campus huko unaona ni kama umeingia kwa hizo institution, but ukitoka hakuna.
Watu potelea wapi?
Hakuna. Sasa ni ile msee alikuwa shule, alikuwa dancer, alikuwa campus, akitoka, then after hapo akirudi home hakuna kitu anafanya. So mimi nilikuwa ile ya youth, we can make something yenye inaweza kuwa utasimama mbele ya watu uweze kuonyesha, and then you build that confidence na that unity to the society. At least we bring a generation that it is wako na ile confidence.
True.
Juu wengine hapa, hey, ilikuwa ngumu sana ndio wa confused that yes, you can do it. Kusimama hadi mbele ya TV tricky.
Ni tricky.
Tricky.
Anaweza dance lakini hawezi ongea.
Haezi.
Ako na hiyo shida.
Yeah.
Uko na mmoja hapa tuongeleshe.
Ah, hapa
Ama hawezi sema chochote.
hao wako hapo wanaweza ongea.
Oh, hao wanaweza bonga.
Eh, wanaweza bonga.
So nitakuja baadaye niongee na mmoja wao, lakini acha kwa sasa niwaachie stage kidogo, mtupe ingine tena kalikali and then nitakuwa narejea. Kwa hivyo usibanduke mtazamaji. DJ Stack, uko poa mazee?
Joto. Joto sana.
Ah, wonderful. Naona hapa ndio kuna engine.
Hapa ndio kuna engine.
Karibu sana ndani ya studio za TV47.
Thank you so much.
Safari imekuwa namna gani katika DJ?
Safari yangu imekuwa fiti.
Naam.
I've been a DJ from since nimalize high school.
Sisi umaliza high school. Experience how many years?
From 2017.
From 2017.
But sasa professional ilianzia hapo 2019. Sasa unajua zile za 2017 ndio bado una sharpen skills.
Sure.
Sasa, yeah.
So apart from DJ kuna labda kitu ingine yenye unafanya kule nje?
Okay, vitu nafanya ma hustling, hustling tu vitu moja mbili.
Ni mingi. Inaeleweka kama kijana.
Aha.
So watu wakitaka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kabla hujatuelezea mitandao ya kijamii, hii weekend utakuwa wapi manze, na ungependa kuambia nini mafans?
Hata hii weekend jioni niko pale Lang'ata.
Sio weekend, ni leo jioni.
Leo jioni masaa masaa tu.
Masaa ndio mbaya.
So hii jioni niko hapo Lang'ata, Motown. Hapo tu office hapo unashukia tu hapo Carnival, iko tu hapo Lang'ata hapo Motown. Inaitwa Motown.
Motown.
Yeah.
So watu wakitaka kukupata kwa social media, kabla sijaingia on the other side nisikie watu wanasemaje wale vijana. Social media watu wanakupata wapi?
Social media yangu, cameraman anaweza zoom me. This is my name.
Ah, Stack.
Stuck on You.
Stuck on You.
So hey, tu kila mahali tuenda tu Stuck on You utanipata.
Nini ilikuinspire ukasema Stuck on You?
Okay, so nilikuwa naitwa Stark kwanza, ile Stark ya Tony Stark.
Oh, Tony Stark.
Tony Stark juu nilikuwa napenda Avengers.
Ah.
So nikapata hiyo jina ya Tony Stark from hapo. So through ile ngoma ya Stuck on You, so mafans ndo wamenipea hii On You.
Oh, Stuck on You.
So mi nikaichukua tu nikasema si mimi ni Stuck on You.
Ulikuwa unaigonga vinoma.
So nikatoa so, si ni ile reggae tu ya Stuck on You.
Oh.
So nikajiita tu On You ndio sasa ikae complete.
Ah.
So kila tu mahali Instagram, TikTok, Facebook, I mean, mimi ni Stuck on You tu kila mahali.
Mpaka kofia umebrand Stuck on You.
Kila kitu tu Stuck.
Karibu ndani ya studio za TV47.
Asante sana.
Naam, najua hapo baadaye pia utakuwa unatupatia ngoma tukimalizia show, lakini kwa sasa wacha nisikilize this other side wasee wanasema nini, kwa sababu hii kikosi ni noma sana hapa studio, na kama jinsi ambavyo umetazama mtazamaji hapa manzee, hawa wasee wako na energy vibaya sana, na hapo awali ni pigeni makofi bana. Mimi na elevate hamtaki kupiga makofi. Wako na energy vijana barobaro. Ningependa kusikiliza kauli zao, lakini wacha nisikie tu mtu mmoja and then DJ atatupatia ngoma tukimaliza. Bosi, mambo vipi?
Poa sana.
Nini ilikuinspire ukajoin dance crew?
So mi nilikuwa hapo shule ya, nilimaliza last year. Sasa nilikuwa naingia YouTube, TikTok, naangalia tu napata hybrid hybrid. Alafu vile nilikuwa naiangalia nilikuwa naona si ni area najua na kindani dance nikaa mimi mwingine. Sasa vile nilimaliza nikakuja nikakuwa introduced, alafu nikajoin.
Ukajoin.
Alafu pia visions zao na goal motto zilini inspire nikajoin.
Ah, nice.
Yeah.
Wacha nisikilize hapo tena kwa boy.
Asante.
Vipi, uko poa?
Mi niko poa sana.
Naona umesweat.
Yeah, kawaida.
Energy iko tops. Ulikula nini asubuhi?
Aje nilikula.
Hiyo si ya maana sahi. Yeah.
Safari imekuwaje na nini ilikuinspire ukajoin hii dance crew?
Mi kitu iliniinspire, nilikuwa huko nje sikuwa nafanya kitu ya maana. Nikaamua cha kuliko nika idle, acha ni join Hybrid Dance Crew. Nikapatana na my bestie anaitwa Melo. Nikapatana na yeye akaniambia, "Unaweza kama ujoin Hybrid." Yeah.
Nice one. Na ulikuwa fiti kudance?
Yeah, nilikuwa fiti sana.
Wacha nisikie kwa dada pale. Dada, mambo?
Poa.
Ko fiti? Kwani unaogopa TV47? Karibu sana. Sema jambo, nini ilikuinspire ukajoin?
Kitu yenye iliniinspire nikajoin is like nilikuwa crew ingine hapo. Nilikuwa crew ilikuwa inaitwa Young Flying Angels. Nilikuwa hapo kutoka 2019 hadi 2024. So kitu yenye ilifanya nikatoka hiyo crew ilikuwa like nimekaa hizo semi like 6 years sijaona fruits zake.
Umeona matunda?
So sijaona matunda yake. So she's my friend, he's my friend, he's my friend. So aliniambia ameanzisha crew inaitwa Hybrid. Ikabidi ni join nione kaa inaweza bring you, inaweza work.
Inaweza work.
So ndio ilifanya nika join.
Nice. Na ikawork kabisa.
Imewaka.
Ni aje? Uko poa?
Poa sana, niko poa.
Karibu sana TV47.
Asante.
Nini ilikuinspire ukajoin hii crew? Naanza kwa majina.
Okay, mi naitwa Hilda Waithera. Mi kitu ilini inspire. Okay, tulikuwa tunasoma.
Oh, mlikuwa mnasoma. Inaeleweka, labda ulikula ndizi.
Okay, tulikuwa tunasoma na Melo, alafu tukiwa shule. Sasa vile mi nilikuwa naona akiwa drama, nikamuuliza, "Melo, kuna dance crew unakuanga?" Kaniambia iko, lakini saa hii vile tuko shule haiwezi. Sasa vile tulimaliza shule ndo nikajoin nisikuwe idle home.
Wow. That's nice.
Thank you.
How are you, msanii? Mambo vipi msanii?
Poa. Mi naitwa Renzila na kitu ilinspire kwa dance.
Ila di?
Renzila.
Oh, okay, Jila.
Shule nilikuwa kwa dance. Nilikuwa na perform dance shule. So nikatafuta crew na nikapata Hybrid.
Wow, that's nice. Acha nisikilize pale. How are you?
Fine.
Kofiti?
Yeah.
Wonderful. Nini ilikuinspire ukajoin hii crew?
Okay, so naitwa Natasha Ruth na I was inspired na the way walikuwa na hard work, consistency, especially the leader. Alikuwa anapoteza dancers but he never gave up. So hiyo ndio kitu ilini inspire nikajoin crew.
Congratulations. Nasikia leader alikuwa anapoteza dancers haku give up. The vision and consistency ndio kitu muhimu. Si ndio bosi? DJ, sijui kama uko ready the other side. Bosi, kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada, nitakuwa na kuacha na hiki kikundi cha Hybrid Dance Crew and thanks so much for coming. Manze DJ, tupromoshe mziki. See you